Nairobi.
Mtazamaji, maswali mengi yaliibuka kwenye mkutano baina ya viongozi wa serikali ya kaunti ya Uasin Gishu na wazazi ambao watoto wao wapo chini ya mpango tata wa elimu katika mataifa ya Ufini na Canada. Wazazi hao walinyoshea kidole cha lawama viongozi hao kwa kutokuwa na taratibu na mawasiliano mahususi kuhusu masomo ya wanao na kuwaacha wazazi hao katika njia panda, huku viongozi hao wakiwataka walipe salio la karo kwenye taasisi za elimu nchini. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wakizungumza kwenye mkutano uliohudhuriwa na viongozi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, wazazi hao ambao wana wao wapo katika mataifa ya Finland na Canada wanadai kuachwa kwa mataa.
Tarehe 10 September 2022, mambo ambaye tulikuwa tunaulizwa siku hiyo, tukasema si hawa waulizwe, ndio tunauliza after one year. Sisi nafikiri tulikuwa proactive than wale walikuwa nasimamia, kwa sababu tungefanya siku hiyo, I think hata saa hii hatungekuwa tunafutana mahali. Hiyo Mheshimiwa Mandago ambayo umesema kila kitu iwekwe wazi, ingewekwa wazi hatungekuwa hapa.
Tulikuwa tuna request mambo ya invoice kutoka shule, tujue ni pesa ngapi ambaye imeingia kwa shule, ni ngapi inadaiwa mzazi. Hiyo ambaye na hatukupata mpaka sasa.
Tumesema hiyo fees, hiyo statement ya kila mtu, jina ya mtoto yake na bila alilipa, mtakuwa na hiyo form ama karatasi, uangalie kama ukubaliani, hapana lipuka, wacha sukari na chumvi ikae kando, wewe enda verify.
Hali kadhalika, baadhi yao walisisitiza kutohamasishwa kuhusu malipo ya karo na mfumo wa ulipaji.
Wale tukaenda kwa EACC na DCI tukaandika yetu, hakuna mahali tulisema mahali Mheshimiwa Mandago alikula pesa. We want a clear audit ya kuonyesha pesa ya wazazi ilipotea, kwa sababu already wale wengine backlog imebaki nyumbani, hawajaenda.
Hii problem si mzee sana. Hii problem silianza July. Si ni July? July, August, September, October, November, December, ndio hii inaendelea. But by that time there was no serious problem. It was just the accusation of mara pesa imekulwa, mara nini, lakini program ilikuwa inafanya nini? Inaendelea. If there's what we shall be asking the officers is whether the parents were engaged.
Let's look now and the future, ndio tupeane solutions ya watoto because si watoto ni wetu, sio wenu peke yenu, na hata wale wengine si ni wetu. Haya, kwa maneno ya, but I agree with you, invoices should have been shared.
Kwa sasa maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC pamoja na DCI wanaendeleza uchunguzi. Elvis Kosgei, KTN News.
Mtazamaji, serikali imetangaza kwamba itaangazia kujaza pengo la nafasi za kazi katika